Siku kadhaa umetokea mzozo mkubwa sana katika mitandao ya kijamii inayomhusisha aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria ndugu Pauline Gekul ambaye anahusishwa na unyanyasaji wa kijinsia au ukatili ambaye amemfanyia kijana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Hashimu Ali na mbunge wa Babati mjini kumtuhumu kijana huyu kutumika kufanya mambo ya kishirikina katika hoteli yake inayofahamika kwa jina la Palei iliyopo Babati Manyara. Mbunge huyu anamshutumu kijana huyu kwamba kijana huyu kuchota mchanga katika hoteli yake na kumpelekea mama mmoja ambaye anafahamika kwa Mama Keni ambaye ni mmiliki wa hoteli moja iliyopo maeneo ya Himiti Babati Manyara. Kijana huyu ametuhumiwa na mbunge huyu kwamba ametumika pia kuweka sumu katika chakula ili kuweza kumuua mbunge huyu, na hivyo kupelekea mbunge huyu kuwa na tafrani kubwa sana na kumchukulia kwamba ni mtu ambaye amefanya kitu kibaya katika maisha yake, anafanya kitu ambacho kinahatarisha usalama wake, na hivyo kumchukua na kumweka chini na kumhoji kwa njia nyingine ambayo inamfanya kijana huyu aseme ukweli. Kwa maana hiyo basi ilipelekea kijana huyu kumtesa na kumfanya mambo ambayo hayaendani kabisa na jamii, hayaendani kabisa na mambo ambayo yanafanyika katika jamii, hasa kama yeye ni kiongozi mkubwa ambaye jamii inamtegemea au jamii inamwangalia kama inaweza kuiga kutoka kwake kama kiongozi, na hivyo kumfanyia kijana huyu mambo fulani ambayo hayafai. Wakati mwingine ni aibu hata kuyazungumza, lakini ndio kitu ambacho kimetendeka kwa kijana huyu. Na kijana huyu amelalamika sana, analalamika kwamba ameonewa kwa kiasi kikubwa sana, na anaiomba serikali itende haki juu yake. Na hata hivyo hakuishia hapo, mawakili kadhaa wapo Babati mjini, na wa pili ni wakili Tadei.
Wa kwanza ni wakili Madeleke.
Wakili hawa wawili wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kijana huyu anapata haki yake, na wamesema kwamba tayari shtaka limeshafunguliwa mahakamani. Kwa maana hiyo basi mbunge Pauline Gekul atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yake ambayo yanamhusisha juu ya ukatili aliyofanya kwa kijana anayefahamika kwa jina la Hashimu Ali. Na hivyo wananchi wengi na watu wengine mitandaoni wamekuwa wakipiga kelele na wakiumizwa na swala hili, na hivyo wamekuwa mstari wa mbele kumuomba rais na vyombo vya dola vyote kuhakikisha kwamba vinatenda haki ili kijana huyu aweze kupata haki yake.